Asante sana Joash Onsare, moja kwa moja kutokea kisiwani Mombasa hapa katika eneo la Mapembe. Jinsi ambavyo unaona hivi ndivyo taswira ilivyo. Shughuli niseme zaendelea kama kawaida, ila si kawaida ambao hushuhudiwa kila siku, manake maduka yamefungwa. Vile vile asubuhi wakazi bado wana wasiwasi, hawajui siku inavyoendelea jinsi ambavyo hali itakuwa, lakini Waswahili wanaposema siku njema huonekana asubuhi, huenda Mombasa ndio mwanzo mkoko unaalika maua na siku njema, jinsi ambavyo imeonekana asubuhi itakuwa hivyo siku nzima. Kwa hivyo vile vile maafisa wa polisi wamekuwa hapa, walikuwa hapa wakipiga doria kuhakikisha tu kwamba hakuna yeyote ambaye anatatiza shughuli hii. Kumbukwe kwamba juma lililopita ama Jumamosi, mmoja kati ya wale ambao walidaiwa kwamba walikuwa wanapanga maandamano ya SabaSaba alitakiwa kujiwasilisha pale kwenye DCI. Vile vile waandamanaji wanalalamikia kwamba hawajapewa ruhusa ya kuandamana na ilhali ni haki yao kulingana na katiba. Kwa hiyo jinsi ambavyo unaona kwenye picha ni maafisa wa polisi wameweza kukita kambi mahali hapa kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye anavunja sheria siku ya leo, amri ambayo iliyotolewa na vitengo vya usalama kwamba hii leo jijini Mombasa kusiwe na maandamano yoyote, kukiwa na madai kwamba kuna wale ambao walikuwa wamepanga kuingilia maandamano hayo na kuweza kuvuruga usalama. Vile vile ikumbukwe kwamba katika eneo hili la Mombasa, Mombasa ni kisiwa na upande kutoka Mombasa kuelekea Likoni, siku zote watu hutumia feri kuvuka. Kwa hiyo vile vile kuna wakazi ambao wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba wameweza kuchelewesha asubuhi kuvuka kutoka ng'ambo nyingine ya Likoni kuja hapa kisiwani Mombasa. Vile vile barabara kuu ya Dongo Kundu, kuna madai kwamba vitengo vya usalama vilikuwa huko, unahakikisha kwamba unatoa kitambulisho chako, na vile vile kukawa na madai kwamba endapo wewe ni kijana unawekwa kando ili kuweza kuhojiwa endapo una njama yoyote ya kutatiza usalama hapa katika jiji la Mombasa. Bila kusahau kunao watu ambao walilalamikia hapo jana pale SGR wakilalamika kucheleweshwa kwamba walikuwa wamepanga kutoka na reli hapo jana saa 4 ila hawakuweza kusafiri kuelekea Mombasa. Na ikumbuke kwamba idadi kubwa ya wale ambao walikuwa wanasafiri ni vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamekuja huku Mombasa, shabaha ikiwa ni katika eneo la Diani kwa ajili ya Summertide, ni ambayo huwa na mbwembwe nyingi ya vijana. Kwa hiyo kuna vijana wakawa wanalalamika wakisema kwamba huenda ni wao ambao walizuiliwa, ila leo asubuhi hawa ambao walikuwa wasafiri hapo jana jioni wameweza kupata jinsi ya kusafiri na SGR ikaweza kuwabeba wale ambao walikuwa wasafiri hapo jana saa 4 za usiku, wametoka hii leo asubuhi na ile reli ya saa 2 asubuhi. Kwa hiyo hiyo ndio taswira, hivyo ndivyo taswira ilivyo. Tumejaribu kuzungumza na baadhi ya waliokuwa wanaandaa maandamano haya ambao walikuwa wamepanga kuandaa maandamano, wakisema kwamba walikuwa wamepanga waandae maandamano ya amani, ila kuzuiliwa na vitengo vya usalama ndilo ambalo limewatia shaka sana. Kwa hiyo wanasema kwamba wataelekea katika ile idara ya kuchunguza utendakazi wa polisi kuweza kushtaki mbona wananyimwa haki yao ya kuweza kuandamana na vile vile kufanya makumbusho ama kumbukumbu ya siku hii ya SabaSaba ambayo ina asili zake mwaka wa 1990. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo hapa Joash Onsare. Mimi nitaregesha kwako studio, lakini sisi vile vile jinsi ambavyo maafisa wa usalama wa polisi wamekita kambi hapa, sisi pia tunakita kambi hapa katika kisiwa cha Mombasa kuhakikisha kwamba tunamtaarifu mtazamaji wetu kila ambacho kitaweza kutokea kutoka hapa kaunti 001. Kutoka hapa mimi ni Quinto Wafula, naregesha kwako studio.
Nam, shukran sana Quinto Wafula ukitujia mubashara kutoka jiji la Mombasa kutufahamisha matukio na